Viganja vya mikono yangu vimeandika makala nyingi za kuburudisha kwa wachezaji wazawa. Nimewapamba kwa nakshi nyingi nikiamini ni taifa la kesho. Miaka 5 ya utawala wa kibabe wa Simba kwenye michuano wa CAF Champions League, Simba ilibahatika kubeba vipaji vya wachezaji wazawa wa kila aina wenye ubora wa hali ya juu sana. Ninazungumzia miaka 5 iliyopita. Shomari Kapombe na Mohamed Hussein walikuwa kwenye kilele cha ubora wao. Tulikuwa tunaziishi ndoto tulizotamani kuziona miaka mingi. Ni ile ndoto ya wachezaji wetu kutikisa kwenye michuano mikubwa ya Afrika. Wakati tukijipiga vifua kibabe na kujinadi kwa maringo kwa viwango bora vya wachezaji wetu, stori ilibadilika mwisho wa michuano ile. Ni Jose Miquissone na Clatous Chama ndiyo majina yaliyokaa mbele zaidi kwenye kila gazeti. Baada ya miaka kadhaa kupita, Chama alienda zake RS Berkane huku Miquissone akienda zake Al Ahly. Ni bidhaa mbili za kigeni ndio ziliuzika. Klabu ya Yanga kwenye kilele cha ubora wao, kikosi kilichobeba wazao wenye kila aina ya ubora. Hakuna anayeweza kusahau miguu ya Showboy dhidi ya klabu Afrikeni, jasho la Ibrahim Bacca dhidi ya Yuse Malja. Mwisho ni Fiston Mayele ndiye aliyoimbwa zaidi Afrika na kutimka zake Piramidi. Safari hii Simba na Yanga zilipotolewa hatua robo fainali, stori zimegeuka, ni Stephane Aziz Ki ndiye amegeuka kuwa dhahabu. Mamelodi Sundowns na Al Ahly zimeanza kumtolea macho. Wakati Stephane Aziz Ki akihitajika Mamelodi Sundowns, Enoch Inonga yupo safarini kujiunga na FAR Rabat. Hapo ndipo nikahamaki zaidi. Kwa nini iwe wachezaji wa kigeni tu na sio wachezaji wazawa? Kwa nini sio Shomari Kapombe ili akaanza kuziishi ndoto zake kwenye klabu bora Afrika? Ni kweli hatuna wachezaji wenye ubora wa kuhitajika klabu bora za Afrika? Au hatujui namna nzuri ya kubrandi wachezaji wetu wazawa?